Kuelekea fainali ya michuano ya Carabao Cup katika uwanja wa Wembley, Mbwana Samatta amekuja na nyingine tena. Hii hapa Sports Updates ya SamMisago TV. Mimi naitwa Eid Mola, nguvu kubwa kutoka kwao Mbet, wao ni nyumba ya mabingwa. E bwana, leo kuelekea fainali ya michuano ya Carabao Cup. E bwana, kesho kuelekea kwenye fainali ya michuano ya Carabao Cup ambapo timu ya Mbwana Samatta Aston Villa watakuwa dimbani kuwakaribisha Manchester City katika uwanja wa Wembley, na ikumbuke kwamba Mbwana Ali Samatta anakwenda kuweka rekodi nyingine ya kuwa pia Mtanzania wa kwanza kucheza katika uwanja wa Wembley. Ni moja kati ya viwanja vikubwa sana duniani pamoja na bara la Ulaya, lakini pia ni moja kati ya viwanja ambavyo vinatumika kwa matukio maalum. Na unakumbuka wakati Tottenham Hotspur wanafanyia marekebisho uwanja wao, waliandika barua kwenda katika uongozi wa FA na kuweza kutumia uwanja huo wa Wembley Stadium. Mbwana Samatta kesho anakiongoza kikosi cha Aston Villa katika safu ya ushambuliaji ili kuweza kuongeza nguvu na kupata matokeo katika mchezo huo wa fainali ya michuano ya Carabao Cup. Hiyo ni rekodi nyingine ambayo inaenda kuwekwa na Mtanzania huyu kuwa Mtanzania wa kwanza kucheza katika dimba la Wembley Stadium katika fainali kubwa kama hii ya michuano ya Carabao Cup. Lakini pia Mbwana Samatta siku ya kesho atavaa kiatu cha aina ya Nike ambacho kinafahamika kama Mercurial Nike Vapor X1. Hiki ni moja kati ya kiatu ambacho Mbwana Samatta alikuwa anavaa tangu akiwa na klabu ya KRC Genk, na hii inaonekana ndiyo kiatu ambacho anakipenda sana Mbwana Samatta. Akikivaa basi akiwa dimbani anakuwa comfortable kufanya chochote kile ambacho kinastahiki kuweza kupata bao na kuweza kuipatia timu yake matokeo. Sasa jana kwenye Insta story yake Mbwana Samatta aliposti hiyo kampuni ambayo imemletea hicho kiatu inayofahamika kama Boot Source. Hawa ni wasambazaji wa hivyo viatu. Kama unataka kiatu basi unaweka oda yako na unapatiwa. Sio kwa Samatta tu, hata wachezaji tofauti tofauti pia wanapata viatu hivi. Sasa Mbwana Samatta jana aliposti kwenye Insta story yake na kuwashukuru hao Boot Source na kusema kwamba asanteni, na hichi ndio kiatu ambacho atakivaa Mbwana Samatta katika fainali hiyo ya siku ya kesho ya michuano ya Carabao Cup. Lakini baada ya kuposti hiyo picha na kuwashukuru hao ambao wamemletea hicho kiatu cha aina ya Mercurial Nike Vapor X1, huku akiweka wimbo wa CEO himself kutoka WCB Wasafi Diamond Platnumz, wimbo mpya huu wa Jeje, na kuonyesha hivyo viatu ambavyo ameletewa na Boot Source. Kwa hiyo Nike Mercurial Vapor X1 ndio kiatu ambacho atakivaa Mbwana Samatta katika fainali ya kesho ya michuano ya Carabao Cup. Hiyo pia nimekufahamisha kupitia Sports Update ya SamMisago TV. Lakini pia kwenye klabu ya Aston Villa kuelekea fainali hii kumekuwa na utaratibu ambao umewekwa na klabu hii ili kuwapa motisha wachezaji. Na nielewa uzuri. E bwana, miaka ya nyuma kidogo Aston Villa ilishawahi kuchukua kombe hili la Carabao na sio mara ya kwanza, na inaonekana kwamba wana uzoefu mzuri na uwanja wa Wembley, lakini pia wana uzoefu mzuri sana na michuano hii ya Carabao Cup, ambapo kama unakumbukumbu vizuri mwanamichezo, mwaka 1996 tunamkumbuka Savo Milosevic, ni mmoja kati ya wachezaji ambao walikiongoza kikosi cha Aston Villa kuweza kupata matokeo katika uwanja huo wa Wembley. Sasa imeonekana kama Aston Villa wameweka utaratibu rasmi ili kuweza kuonyesha wachezaji wa sasa hivi wakiwa wamevaa jezi za wachezaji wa zamani ambao wamefanya vitu vikubwa katika klabu hiyo ya Aston Villa. Mmojawapo ni huyu ambaye nimekutajia hapo, mwaka 1996 Aston Villa walikuwa vinara wa michuano hii ya Carabao Cup, ambao kwa kipindi hiko alikuwa haifahamiki kama Carabao Cup. Ni moja kati ya majina ambayo yanabadilishwa kila baada ya misimu kadhaa, na kama unakumbuka misimu iliyopita kombe hili la Carabao lilikuwa linaitwa Carling Cup, lakini baadaye likaja kuitwa Capital One Cup na sasa hivi tunalifahamu kama Carabao Cup. Kwa hiyo Mbwana Samatta anakwenda kwenye michuano ya Carabao Cup. Sasa Aston Villa kwenye peji zao za Instagram, kama umepata bahati ya kupita-pita, wakiwa wanaonekana baadhi ya wachezaji wamevalishwa jezi hizo za zamani, lakini ni kama picha fulani hivi za kueditiwa, akiwemo Mbwana Samatta, Tyrone Mings pamoja na Jackie Grealish. Jack Grealish alivaa jezi ya Aston Villa ya mwaka 1994, Huku Mbwana Samatta akivaa jezi ya mwaka 1975 mpaka mwaka 1977, akapostiwa kwenye ukurasa wa Instagram wa Aston Villa. Hii ni jezi ambayo ameivaa Mbwana Samatta, lakini ishawahi kutumika mwaka huo 1977 kuanzia mwaka 1975, huku Tyrone Mings akivaa jezi ya Baraka ambayo mwaka 1996 timu ya Aston Villa ilifanikiwa kuibuka vinara wa kombe hili la michuano ya Carabao Cup. Yote hii ni kuwapa motisha wachezaji ili kuweza kupata matokeo katika mchezo wa kesho, kwa sababu Manchester City ni moja kati ya klabu ambayo ni kubwa na ina wachezaji ambao ni very professional. Na kwa taarifa nilizozipata kwamba Leroy Sane tayari amesharejea dimbani. Sasa ni chaguo lake bwana Pep Guardiola kumpanga ama la. Na kumbuka kwamba Leroy Sane aliumia katika mchezo wa ngao ya hisani na miezi 6 amekaa nje bila kuitumikia Manchester City. Sasa taarifa zilizonifikia ni kwamba Leroy Sane tayari yuko vizuri na ameshaanza kucheza na watoto wadogo wa under 23 klabu ya Arsenal, ndio ameonekana Leroy Sane akiwa anafanya mazoezi. Sasa Pep Guardiola je, atampanga katika siku ya kesho ya michuano hii ya Carabao ama la? Lakini utaratibu huu umewekwa na Aston Villa kuwapa motisha wachezaji. Mbwana Samatta, Jack Grealish, Tyrone Mings ni moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana na kuipa matokeo mazuri Aston Villa, licha ya kuwa wanapoteza mchezo huo, lakini nafasi yao kubwa inaonekana katika michezo kadhaa ambayo imekwisha pita hapo nyuma. Hata Mbwana Samatta akiwa anapostiwa katika kurasa hizi hizi za Aston Villa na kumshukuru kwa sapoti ambayo anaionyesha katika timu hiyo. Lakini pia baada ya posti hiyo ya Mbwana Samatta kuonyesha kiatu ambacho atakivaa katika siku ya kesho ya michuano hii ya fainali ya Carabao Cup dhidi ya Manchester City katika uwanja wa Wembley, baada ya kuweka wimbo wa Diamond Platnumz, aliendelea kuposti kwenye Insta story yake akiwa amekaa zake nyumbani anaangalia kideo bwana na kusikiliza ngoma za Watanzania. Kumbe anasikilizaga eh? Mimi najua anasikiliza ngoma za Mamtoni tu. Bwana, baada ya hapo kusikiliza ngoma ya Diamond Platnumz na kuweka kiatu hicho cha Mercurial Nike Vapor X1, aliendelea kuposti tena kwenye Insta story akiwa anarekodi, akiwa anaangalia wimbo wa Darasa akiwa amemshirikisha Sho Madjozi, I Like It. Lakini pia baada ya kusikiliza wimbo huo aliendelea kusikiliza wimbo mwingine mbele yake na kuposti tena kwenye Insta story yake wimbo wa Meja Kunta na Lavalava unafahamika kama Wanga. Bwana Samatta akitoa support yake, lakini watu wameweka comment nyingi sana baada ya kumwona Mbwana Samatta ameposti hivi vitu, lakini hajamtagia hata msanii huyo, hata msanii mmoja, ukizingatia kwamba Diamond Platnumz ni msanii mkubwa sana, lakini hajamtagi wala nini. Lakini pia comments zimekuwa nyingi bwana kwenye mitandao baada ya kumwona Mbwana Samatta kuposti nyimbo zote hizi tatu bila kumtagi hata msanii mmoja. Na sio utaratibu wetu kibongo bongo, kwa sababu kama ukiweka ngoma ya msanii lazima umtagi, na yeye baadaye anaenda kukuposti kwenye Insta story yake labda au kwenye page yake ya Instagram kwa ujumla. Sasa Samatta ameamua kuweka na kushow love kwa kusikiliza ngoma hizi bila kumtagi Darasa, Sho Madjozi wala Diamond Platnumz, Meja Kunta pamoja na Lavalava. Okay, kama utaona sawa, kama utaona sawa. Mimi nimefanya kwa mapenzi yangu, sio kwamba wewe uone. Ndio hiki ambacho amekimaanisha Mbwana Samatta. Lakini pia katika mchezo wa kesho ni moja kati ya michezo ambayo ni migumu sana kwa klabu ya Aston Villa, kwa sababu ukubwa wa Manchester City, na Manchester City sasa hivi inaonekana imerudi kwenye piki yake ya zamani baada ya kuitwanga Real Madrid katika uwanja wake wa nyumbani wa Santiago Bernabeu. Lakini pia Manchester City wanakabiliana na mchezo mwingine hapo mbele, ukizingatia kwamba beki wao maarufu kama Aymeric Laporte ameumia bwana, kwa hiyo ataukosa mchezo huu wa michuano ya fainali ya Carabao. Je, itakuwa ni pengo kwa Mbwana Samatta kuweza kupata bao ama la? Lakini haikuishia hapo. Kocha mkuu wa klabu hiyo ya Aston Villa Dean Smith amezungumza kwamba hii ni nafasi nyingine kwa wachezaji wake kuweka historia nyingine katika klabu hii ya Aston Villa kama ambao wameweka wachezaji waliopita hapo nyuma. Lakini Samatta yeye amejinoa fiti kalikiti na amejinoa vikali ili kuhakikisha wanaenda kupata matokeo katika mchezo huo. Lakini Samatta pia akifanikiwa kuchukua kombe hili na timu yake ya Aston Villa, anakuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao Wametua katika klabu na kucheza mechi chache na kupata mafanikio makubwa, kwa sababu kuvaa medali ya michuano ya Carabao Cup sio kitu kidogo, kwa kuzingatia kwamba umecheza mechi takribani 4 hivi tangu utue katika klabu hiyo ya Aston Villa, hususani ligi ya Uingereza na timu za Uingereza ni moja kati ya timu ambazo zinajuana kweli kweli. Aston Villa anaijua Manchester City, lakini vivyo hivyo pia Manchester City anaijua Aston Villa. Lakini pia inabidi ujue kwamba imekwisha itwa fainali. Je, wamefikaje fainali? Wamemtoa nani katika huko nyuma walipotoka? Lakini pia Manchester City nao pia wamefikaje fainali? Ni moja kati ya mchezo mgumu tunaoenda kushuhudia hapo kesho. Lakini pia miongoni mwa peji tofauti tofauti za kijamii na peji za habari ikiwemo The Guardian wameripoti kwamba Watanzania kwa ujumla wote pamoja na East Africa wana asilimia kubwa sana ya kumsapoti Mbwana Samatta kutokana na hichi ambacho anakifanya. Hiyo The Guardian imeripoti hivyo. Kwa hiyo kesho kutakuwa na sapoti kubwa sana kwa Mbwana Samatta na klabu yake ya Aston Villa. Tutarajie mazuri au tutarajie matokeo yanaweza akawa vice versa, kwa sababu asilimia kubwa na prediction kubwa katika mchezo wa kesho amepewa Manchester City kuweza kuchukua kombe hili, lakini usishangae kwa sababu Manchester City pia anaweza akafungwa na timu ndogo. Katika mchezo wa ligi alipoteza pamoja na Norwich City baada ya kupata kichapo cha bao 3-2. Sasa kwa nini Aston Villa asiweze kumfunga Manchester City? Kumbuka hii ni fainali inafanyika katika uwanja wa Wembley. Kinachofanyika tu, hakikisha unabashiri na MBet ili kuweza kuwa bingwa. Kesho chaguo ni lako. Odds zipo nyingi, unaweza ukampa Mbwana Samatta afunge bao ama la, lakini pia unaweza ukaipa Aston Villa, lakini pia unaweza ukaipa Manchester City, lakini pia timu zote hizi mbili unaweza ukazichagulia zipate mabao. Kwa hiyo hata Manchester City akifungwa goli 3-1, umekuwa bingwa na umejishindia kupitia MBet. Tandika jamvi lako kwa umakini kabisa katika fainali ya kesho, michuano ya Carabao Cup. Mbwana Samatta anaingia akiwa amevaa dundo jipya kabisa la Nike Mercurial Vapor X1. Ni moja kati ya kiatu ambacho anakipenda sana kama nilivyokuambia hapo awali. Kesho ataonekana uzuri kabisa. Dean Smith tayari amesema wachezaji wake hawana kasoro yoyote na wamejinoa vikali kuelekea katika mchezo huo wa kesho, na ni nafasi nyingine kwao kutengeneza historia nyingine katika klabu ya Aston Villa, hususani Mbwana Ali Samatta. Nimekusanua kupitia Sports Updates ya SamMisago TV. Hakikisha unatandika jamvi kwa umakini na MBet. Usisahau bwana, kwa sababu hawa ni nyumba ya mabingwa. Kama huitaki mechi ya Aston Villa, basi ligi kadha wa kadha zinaendelea mwanamichezo. Mimi naitwa Eid Mula, make sure una subscribe YouTube channel yetu ya SamMisago TV. See you next time. Behind the camera anaitwa Mkogoti.